Naam, shwari kabisa mpenzi mtazamaji wa TV47, natumai uko mzima buheri wa afya. Kumbuka tunakupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka katika jiji la Nairobi, na vile vile kumbuka hii ndio stesheni ya kwanza ndani ya ugatuzi inayopeperusha matangazo kwa lugha ya Kiswahili, na kama ilivyo ada na desturi, siku ya Alhamisi na kukaribisha kwenye kipindi cha Baraza la Siasa. Nani amesema nini, akiwa wapi, na je, lengo lake ni gani? Naam, na kama jinsi ambavyo unatazama kwenye studio ninao wageni ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Esther Waringa ambaye ni mwanzilishi na rais wa Public Service Governance ama utoaji wa huduma za uongozi, na vile vile upande wa pili ambaye ameketi karibu nami katikati anafahamika kama Kevin Otieno ambaye vile vile ni mchanganuzi wa kisiasa, na upande wa mwisho kule ambaye tumewiana kidogo anafahamika kama Murimi Karani ambaye ni wakili na mchanganuzi wa kisiasa. Na mada yetu siku ya leo itakuwa ni kuhusiana na siasa telezi Mlima Kenya. Je, wewe unadhani kwamba Mlima Kenya sasa hivi kuna mgawanyiko haswa katika chama cha Jubilee? Na vile vile tunafahamu kwamba Mlima Kenya ni ngome ya Jubilee. Kabla hatujaenda mbali, kwanza kabisa hivi majuzi tumemwona kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akiweza kukutana na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya. Hatujui ni nini haswa ambayo waliweza kuzungumza, lakini kabla hatujasonga mbali, kwanza kabisa mwelekezi wangu, hebu tuchezee video hiyo.
Kwa kila chama ni kutaka kuona eneo lenye lilikuwa weak wakati fulani, na ni ukweli kwamba eneo ya Central kwa vile kulikuwa Jubilee ndani sana, hatukufanya vizuri elections zilizopita, na ukiangalia kabisa unaona hata Jubilee kwa ukweli ni kama inasambaratika na ni many times associated with the exit of Kenyatta. Msimamo wetu na kulingana na ile agreement tulikuwa na wenzetu wakati huo wa NASA, lakini hata saa hizi NASA bado iko kwa sababu according to the agreement yenye imekuwa posted with the Office of the Registrar of Political Parties, we N3 if they get out then the NASA itakufa. Kutoka hiyo makubaliano tulikubaliana kwamba Raila achukue mmoja, akimaliza Kalonzo aingie. Unajua hiyo ilianzia za code, lakini kwa saizi sisi kitu tunaongoja kwa ndugu zetu wa ODM ni kuachia Kalonzo achukue hizo usukani.
This is a message that you want to give today. And I want to tell you that Wiper Democratic Movement will move in every corner of the republic. First of all, building the structures, taking it to the grassroots. I see our coalition partners have made an announcement they will carry out elections. This is a way to go. Yeah? And I think we want to get there. Chama cha Wiper Democratic Movement to be the preferred choice in terms of political organization, political ideology. We stand for national cohesion. This is why we supported the efforts of BBI, started by President Uhuru and Prime Minister Raila. Yeah, we want them to actually again waharakishe their report writing.
Naam, asante sana mwelekezi wangu kwa taarifa hiyo ambayo tumecheza pale, na vile vile wageni wangu kama jinsi ambavyo mmeona, huyo ni kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kwamba mwaka 2022 atakuwa kwenye debe. Pale tunaona kutakuwa na mafahali wengi sana. Kunaye kiongozi Bwana DP ambaye ni naibu wa rais William Ruto ambaye anatarajiwa kusimama. Tunaye Kalonzo Musyoka. Vile vile hapo awali Moses Kuria alikuwa amesema kwamba atasimama na tumeona kwamba dhahiri shahiri kwamba Kalonzo Musyoka amekutana na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya. Mlima Kenya sasa hivi ni ngome ya Jubilee. Je, wewe kwa maoni yako unadhani kwamba Jubilee sasa hivi kuna mgawanyiko wowote?
Kwa majina naitwa Ambassador Esther Waringa na ni mwanzilishi na rais wa Public Service Governance. Na sana sana katika Public Service Governance tunasema ni lazima watu wa Kenya wakae pamoja. Lakini nikiangalia vile umesema ile mambo tunayopata katika Central Kenya ama Mlima Kenya, Mlima Kenya umegawanyika tayari sasa. Manake tukiangalia kama katika runinga zetu tunaona hii ni kikundi ya Tangatanga inasema sisi ndio wenye tuko katika Mount Kenya region. Ile ingine Tangatanga ni sisi ndio tuko katika Mount Kenya region. Sasa Kalonzo na yeye sisi Wiper ndio tuko katika Mount Kenya region. So tayari mimi nasema ya kwamba ndio tuko na mgawanyiko. Lakini kama tutafanya vile, kama tutakuwa na national cohesion and integration vile Kalonzo anasema, lazima we bring down politics.
Na ni mapema sana, ndugu yangu, ni mapema sana manake just 2 weeks ago is when we celebrated miaka 2 tangu tufanye uchaguzi, na sasa hatujafika hata nusu, na sasa Kenya imeanza sasa kutawanyika kulingana na vyama vya kisiasa.
Uchaguzi.
Ningependa kuongea na hawa wanasiasa, the four presidential candidates as they are calling themselves wakati sasa. Tuko na Kalonzo, tuko na Kuria, tuko na DP na pia tuko na Kieleweke. Nimesikia ya kwamba hata His Excellency the former Prime Minister pia anataka kuwania hiyo kiti. Tafadhali tupunguzeni siasa, na kifikiri ile Wakenya wanataka kusikia, kuna maji ya kutosha katika eneo la Mount Kenya, kuna mabarabara mazuri katika eneo la Mount Kenya, kuna shule, watoto wanaenda shule, shule zimekaa aje? Kwa sababu ukiangalia sana kuna mashule ingine hata saa hii haiwezi fikiwa na ile project ya President Uhuru, manake we are not yet under 100% grid connection. Kwa hivyo wanasiasa tutulie kwanza, tuongee Mlima Kenya ni development kiasi gani tumepata kutoka tufanye uchaguzi mpaka wakati sasa. Kwa hivyo hiyo mgawanyiko tungesema ya kwanza watulie, they should be talking about elections when we come up about 2020 or thereabout.
Naam, Bwana Kelvin Otieno, je, maoni yako ni gani kuhusiana na kile ambacho Kalonzo amezungumzia kuhusu yeye kuwania mwaka 2022?
Asante sana kwa nafasi hii na wacha tukumbushane ya kwamba ni demokrasia kwa kila mtu na kila Mkenya ambaye ana manufaa kwake kimawazo na nadhani anakuwa na manufaa kwa Wakenya wote ili kuongoza taifa hili. Kwa hivyo Kalonzo pia huenda ako na demokrasia na haki yake kikatiba pia kuwania, isipokuwa lazima pia tujiulize maswali kadhaa kutokea pembeni. Tumeanzia wapi, tumefika wapi, tunaelekea vipi na ni wapi tunatarajia kuelekea. Ukiniambia Kalonzo pia anataka kuwania, ni jinsi tumesema kama ni kikatiba, kwa sababu yeye pia ni mwanasheria na anajua vizuri sana, anakubalika.
Anakubalika kwa sababu vile vile tumeona kwamba kulikuwa na ule mkataba ambao ulikuwa umewekwa kwa upande wa chama cha ODM
ndio ambao kunaitwa MOU ambao tunakumbuka, lakini lazima pia ukumbuke ya kwamba MOU wakati wake ulikuwa upi na mazingira ya MOU wakati huo ulikuwa upi. Unajua, muktadha umebadilika kwa sasa, kwa sababu wakati ule ilikuwa tuko NASA, tunaweza jadiliana kinyumba kama NASA, lakini kwa wakati huu ambapo tunazungumza
Kwa hiyo Kwa sasa hivi nyumba imesambaratika, sio?
si kusambaratika, isipokuwa kwamba tumeungama pamoja, kwa sababu unakumbuka kwamba mawiano amezungumza na kuridhisha taifa hili ambao wanasema national cohesion. Mawiano ya taifa haiwezi fanyika NASA ikiwa peke yake, haiwezi fanyika na haitawahi fanyika hata siku moja Jubilee ikiwa peke yake. Ndiposa kukawa na kitu moja ikatokea ambayo inaitwa handshake ambao kwa sasa imeleta maridhiano, na ukisikiza kwa makini, na sijasikiza mara moja, nimesikiza mara mbili na mara kadha, Raila Odinga anapozungumza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anapozungumza, na ukisikiza vizuri wanapozungumza kwa wakati mmoja ama tofauti, utasikia wananena neno moja kwamba siasa kwa sasa hebu tuiweke kando
Ni mapema.
Very well.
hadi wakati ambapo itakuwa ya manufaa. Kwa mfano sasa, wakati tunapozungumza, Raila Odinga ana shughuli zake za Kiafrika za kutekeleza, ambao pia kumbuka ni barabara na miundo misingi. Uhuru Kenyatta ana shughuli zake kitaifa kama rais za kutekeleza. Watu hao wawili wanapokutana wanazungumzia mjadala ya kuunganisha Kenya na kujenga Kenya kwa mikataba ya misingi na miundo misingi ambazo tupaswa kuzingatia. Kwa hivyo mtu wote ambaye kwa sasa ana samahani kwa sababu ndaita majigambo, mtu wote kwa sasa atakapojitapa na kujigamba ya kwamba ni yeye sasa anashaanza kufanya mawiano na sehemu kadha wa kadha, amefeli tayari. Huyu ni mtu ambaye Waingereza watasema he shoots before aiming. Yeye tayari amepiga risasi alafu baadaye ndiye anaanza kutekeleza, nilipiga vizuri kweli.
Naam, Bwana Murimi Karani. Je, wewe jambo lako ni gani kuhusiana na hili uanzilishi wa siasa za mwaka 2022?
Kwanza kabisa kabla tujaongea mengi, sababu tunaongea kuhusu wakati wa Mlima Kenya na mkoa ambapo natoka pia mimi.
Naam.
Ningependa kuchukua fursa hii kutuma rambirambi zangu kwa familia na jamaa na mashabiki pia Wa John Ng'ang'a almaarufu John De'Mathew, ambaye alikuwa ni mwanamuziki hodari sana pale mkoa wa Kati.
Naam.
So wakati tunapiga wakati mienendo ya Mlima Kenya pia ni pia Yeah, ndio.
tuweze kumkumbuka mwanamuziki.
Haya. Sasa nikirudi kwenye mada ya leo na nitaanza kwa kufuatilia waliosema wenzangu hapa.
Kwanza kwamba ni mapema sasa hivi kuanza siasa.
Lakini kulingana mimi nitakosa kubaliana nao kwamba kuna mgawanyiko pale Mlima Kenya. Sioni mgawanyiko wowote. Kumbuka kwamba uchaguzi ujao ndio uchaguzi utakuwa wa kwanza ambao watu wa Mlima Kenya hawana kiongozi wao ambaye anawania urais. So wakati huu ni kama tumekubaliana sote.
Naam, kidogo labda nikukatize, lakini tutaendelea na hilo mada. Nafahamishwa kwamba tutaweza nizungumze kwanza na wale watazamaji wetu. Naam, mtazamaji, kumbuka unaweza kutupigia simu kupitia kwenye nambari yetu ya simu ambayo iko pale pembeni kwenye runinga yako, na vile vile tutaweza kuwasiliana hapa kwenye studio, na vile vile wageni wangu wataweza kujibu maswali yako ambayo labda utakuwa unauliza wakati huo. Lakini kwa sasa wacha tusikie, je, Murimi Karani ana lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili swala? Umesema kwamba umewapinga Esther Waringa pamoja na Kevin Otieno kuhusiana na maswala ya siasa.
Ndio. Na nasema hivi, hatuna mgawanyiko pale Mlima Kenya. Kilicho na utatanishi kidogo ni kwamba tutaelekea mwelekeo gani. Ningetaka kuambia kwamba kuna tunaziita school of thoughts nne kulingana na hii mjadala wa handshake. Ya kwanza inasema kwamba Uhuru kushikana na Raila ilikuwa ni kumtema Ruto. Hiyo ni shule ya kwanza. Shule ya pili inasema Uhuru alimleta Raila karibu ndio aweze kumuendorse Ruto wakati utakapofika. Shule ya tatu pia inasema kwamba Uhuru amesoma kutoka kitabu cha Moi ya kwamba yeye mwenyewe akimwachia mwenzake kuchukua hataipata. Ambapo rais akimuendorse ambaye atakayechukua usukani kwake hataipata. So anataka kujifanya anapatia mwenzake ndio amuondolee mdogo wake, hiyo we call it the curse of the vice president. Na shule ya nne inasema kwamba ni hii yote ni njia na ni njama ya kupigana kati ya wanajiita dynasty na hustlers. Na hizi zote shule zote zinakubaliana na kitu moja, ya kwamba tutakapofika 2022 watu wa Mlima Kenya hawatakuwa wanapigania mtu wa kutoka Mlima Kenya, watakuwa wanapigania mtu wa kando. Na kwa sababu wanapigania mtu wa kando, ndio maana tunasukumana kidogo kidogo, lakini mwelekeo ni ule ule. Itasemekana Waiguru amesema Raila, mwenzake amesema Ruto, lakini unapata mwishowe wote wanasema nini? Hatuleti hapa nyumbani. Na hiyo ndio tunaweza.
Kwa hiyo una imani kwamba watapeleka nje?
Ndio.
Kura zitaenda nje?
Ndio.
Naam, Bwana Kevin Otieno.
Asante. Anathibitisha vyema ya kwamba kuna mgawanyiko kulingana na jinsi alivyozungumza. Kwa sababu unaposema ya kwamba ni vile bado hawajakubaliana, pasipo na makubaliano, basi inamaanisha ya kwamba ni dhahiri shahiri kuna Mgawanyiko.
mgawanyiko.
Na vizuri pia ameleta ambapo anaziita fikra nne ambazo kwa King'eng'e zitaitwa school of thoughts. Ameleta nne. Unapokuja na fikra za King'eng'e ambazo zinaweka vitu kwa vitengo kadha wa kadha, inamaanisha nini? Ya kwamba kuna utengano tayari.
Kuna utengano.
Kuna utengano tayari. Kwa sababu ukiniambia hii nimefanya ndiposa hawa wa huku wafikirie vivi na wale wa huku wafikirie vivi, inamaanisha umewatenga kisekta fulani wafikirie tofauti, lakini kwa minajili gani? Moja, labda mwishowe, ambao labda ni dhana tu. Hatuna uhakika ya kwamba Uhuru Kenyatta amefanya hivyo kwa sababu ni dhana tu, lakini yale ambayo tuna uhakika mpaka sasa ni kwamba kuna utengano.
Kuna utengano.
Utengano ni nini? Utengano ni kwamba kama kuna nyumba moja ambayo kila mtu ameamua kuchukua kijisehemu chake na kukimbia nalo, basi wametengana. Tunapozungumza sasa, Moses Kuria ilinuiwa mwaka ulipokuwa unapoanza ya kwamba alikuwa ananuia kwenda kupeleka jina ya chama chake rasmi ichapishwe na mkuu wa vyama Njoki Ndung'u ambao tunamjua. Usisahau pia Katika eneo hilo pia kuna magavana kadhaa na viongozi kadhaa serikalini, haswa Mwangi Kiunjuri ambaye pia tunamjua ana chama chake ambayo pia anangoja na GNU kama tunaijua. Kwa hivyo hatutakataa ya kwamba kuna migawanyiko, yapo na yanaonekana dhahiri.
Lakini sasa swali langu ni je, nini ambayo inasababisha kutokea na mgawanyiko?
Right. Nikijibu swali lako, ningependa kusema ya kwamba ile inafanya tuwe na mgawanyiko ni ile mfumo wa kuzalisha uongozi tunao embrace katika Jamhuri ya Kenya. Ile mfumo tunao wa kufanya siasa ndio umeleta mgawanyiko, because wakati wowote kiongozi akitaka kuwa uongozini ni lazima sasa, we call it divide and rule. Ni lazima unagawanya wale wasio wako na unachukua wale na wale wengine wanaenda kwa mwingine. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni culture yetu ya kwamba tukitaka kuzalisha uongozi katika Jamhuri ya Kenya, lazima kunakuwa na mgawanyiko, na hiyo migawanyiko inakuanga mibaya sana, manake it compromises development. Tukiangalia kama vile mgawanyiko ulikuwa mbaya zaidi wa 2007 2008, katikati ya after the presidential results were released, ile mgawanyiko ulikuwa wa pande wa opposition. Yeah? You saw what happened as a country, tunajua vile iliendelea. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba tufikirie kama Wakenya, hii mfumo yenye tunatumia kuzalisha uongozi unatuweka pamoja ama unatuaganyisha? Nikikumbuka NCIC, National Cohesion Integration Commission, imejaribu iwezalo. Hata His Excellency the President amejaribu. Lakini as long as we will engage in elective politics, lazima Kenya itakuwa divided. Kwa hivyo, it is calling upon Kenyans tufikirie sana, sana, sana. Tungependa kuendelea kuishi na elective divisive politics ama itakuwa namna gani? Because I'm afraid right now, katika Central Kenya, development is already compromised by the politics zile ziko katika Mlima Kenya.
Na mi pia ningependa kuuliza swali moja.
Yes.
Udhani kwamba jamii kutoka Mlima Kenya kukosa... Naam, kidogo nafahamishwa kwamba kuna mtazamaji ambaye anatutazama kutoka eneo la Eldoret, labda tuweze kumsikia na ana lipi la kuzungumzia.
Alright.
Naam, Daniel, hello.
Hello.
Je, swali lako ni gani na ungependa kuchangia mjadala namna gani?
Mimi narejea kwa Otieno hapo. Hello.
Hello.
Otieno amesema ati Raila na Uhuru wanakutana wafanye kazi pamoja. Kubaliana naye, lakini unajua hao watu walikuwa pamoja, ni mashindano, inatwende safari wote pale pamoja. Sasa ikafika mahali ukaona hao wengine wamepiga hesabu wakuache nyuma. Sasa kuliko wakuache nyuma, sasa wewe unatangulia, unaanza kukanyaga mguu polepole mpaka ufike penye ulikuwa unaenda. Hauwezi ungana nao tena, itabidi ukate mguu polepole.
Pole pole.
Pole pole. Sasa ndio kina Kalonzo na huyu Tangatanga.
Naam, kunradhi mtazamaji, tumeweza kumpoteza, lakini sijui kama labda wageni wangu wamesikia swali lake. Naam.
Nilikuwa nataka kufanya, kuwakumbusha kitu moja, ya kwamba nilivyosema, kura ya Mlima Kenya itatoka nje. Inamaanisha Mlima Kenya saa hii ni kama msichana ambaye anatongozwa na watu wengi. Na kwamba akiambiwa na huyu jambo, acheke kidogo, na aambiwe na mwingine acheke kidogo, haimaanishi kwamba sasa tumepigana, huyu hajielewi. Ni kwamba tu tumekubali tunatoka nje ya Mlima Kenya. Lakini tunaenda wapi? Sasa ndo watatoka, watakuja na fikra zote za kiongozi wenyu Uhuru anasema hivi, kiongozi wenyu Uhuru anasema hivi. Lakini utapata pale kwa wananchi wametulia wote. Sababu ukikuja upate ambao wanakuja kupigana, kutengana kisiasa, unapata wote wanatoka mahali pamoja. Ukikuja upande wa Kirinyaga unapata Wangui akisema hivi, Waiguru anasema hivi. Unakuja wakati upande wa Kiambu unapata Waititu anasema hivi, Nyoro anasema hivi. Lakini ambapo Uhuru akikanyanga pale, wote wanajisalimisha. Na wananchi wanakubali ikiwa
Na swali langu ni je, udhani kwamba kutengana kwa Jubilee ama wenyeji kutoka eneo la Mlima Kenya umechangiwa na labda eneo hilo kukosa kiongozi?
Sasa hivi unadhani kwamba jamii ya Gikuyu itakuwa na kiongozi mwaka 2022?
Unajua, wacha labda tuchipuke na kusema kwamba imekuwa ni dhana kwa Wakenya wengi kwa miaka mingi, na lazima nitasema miaka bin mikaka, kwa sababu imekuwa ni kwamba kama hayupo Uhuru Kenyatta katika eneo la kati, basi hakuna. Kama Raila hayuko katika eneo labda la kule magharibi, basi siasa haipo. Kama Moi jina haipo katika eneo lile, basi siasa halipo. Lakini wacha niwakumbushe kitu moja, na tunaposema ya kwamba sasa wanabaki yatima, basi mi nadhani tunakuwa watapeli na waongo. Tunakuwa waongo kwa jinsi gani? Ukiangalia sana sana eneo la kati, ndipo eneo ambalo limetoa wanasiasa wengi ambao mara nyingi hujaribu kuiwania kiti cha urais. Si Uhuru peke yake, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, imekuwa tangu enzi zile. Utakumbuka ya kwamba kulipokuwa Uhuru Kenyatta alipokuja kuwania, kulikuwa na Mwai Kibaki, anatoka tu pale pale. Kulipokuwa na Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta akarejea, kisha akatulia baadaye. Lakini hata katika utawala huu wa Uhuru Kenyatta utakumbuka.
Hilo ndo wazo kidogo shikilia. Nafahamishwa kwamba kuna mtazamaji ambaye anatoka eneo la Loitoktok anapiga simu. Naam, tumeweza kumpoteza huyo, lakini tunaendelea na mjadala wetu. Kumbuka pia vile vile mtazamaji, unaweza ukatupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ambayo iko pale pembeni kwenye runinga yako, na tutaweza kujadili hilo swala kwa undani zaidi. Naam, Bwana Kevin Otieno.
Kwa hivyo nadhani tu ni dhana, kwa sababu ukiangalia Uhuru Kenyatta pia ameketi karibu takribani miaka 7 sasa. Kulikuwa na hatamu ya kwanza, ako katika hatamu ya pili. Na hatamu ya kwanza pia utakumbuka ya kwamba alipokuwa akiwania kuwa rais wa Kenya, unataka kuniambia hakuna Mkikuyu ambaye alikuwa anatoka eneo lile ambaye aliwania? Wapo, si mmoja, si wawili. Nitakutajia Martha Karua alikuwemo, tukawa na Peter Kenneth ambaye pia alipigania. Na usisahau ya kwamba hata wakati wa kwanza katika awamu ya kwanza kulikuwemo na mbunge fulani ambaye pia aliwacha ubunge na kwenda kuwa naibu wa rais pamoja na Musalia Mudavadi, Mwangi Koini ama Jeremiah Koini, ukiweza kumkumbuka.
Jeremiah Koini.
Kwa hivyo dhana ya kwamba lazima Uhuru Kenyatta awe, dhana ya kwamba lazima Raila Odinga awe, kwa sababu hata huko Nyanza tumeona ilikuwa mwaka wa 2007 ambapo Raila alikuwa kwenye debe, James Orengo pia alikuwa kwenye debe. Kwa hivyo inamaanisha tu ni kwamba labda ni sisi hofu imetushika mara nyingi.
Naam, shikilia hapo kidogo. Nafahamishwa kwanza kuna mtazamaji ambaye anapiga simu kutoka maeneo ya Kisumu. Naam, Livingstone kutoka kaunti ya Kisumu. Je, swali lako ni gani na ungependa kuchangia mjadala namna gani? Hello?
Hello?
Naam. Swali lako ni gani? Naam, tafadhali punguza sauti ya runinga yako.
Nataka kuchangia swali ya leo kwa kuuliza hawa marais katika mlima Kenya. Nilikuwa nataka kuchangia kidogo.
Naam, punguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Hao marais ni wamekuwa tuangalie kama Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, ni kazi gani wamefanyia wananchi, kazi ya kurudisha? Ni tendo gani wametoka ndio mlima Kenya? Ni kitu gani wamefanya ya maana kuona kama mlima Kenya inasimama? Sababu kila mtu sasa hivi unaona anakimbilia mlima Kenya. Mlima Kenya una nini ndani ya mlima Kenya? Sijui kama mnanipata. Hayo nilikuwa nauliza ni jinsi gani tunaweza kufanya ikawe, yani mlima Kenya ikawe na sifa nzuri, watu wanapokimbilia huko wakawe na sifa zile za kukubalika, isije ikakuwa tu ni maneno ya kuahidi ama ni vitu vya kuahidi lakini havionekani. Ni jambo gani kama unaona sasa handshake, hii handshake manufaa yake ni gani? Ina manufaa gani katika wananchi? Wananchi wataifurahia namna gani? Maana siasa Unapoangalia kama wakati kama wa leo, siasa zimejaa katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Unasikia leo ni hii, kesho ni ile, lakini the end of the day ule mwananchi wa chini bado anazidi kuumia.
Bado anazidi kupigiwa siasa. Siku hizi siasa imejaa mpaka hata katika watoto wetu. Wanajua huyu ni mwanasiasa fulani, wanaenda wanamshabikia. Lakini je, the end of the day, wewe hawa watu wanaenda kufaidika na nini? Unaenda katika ukumbi unapata ni kama Bwana Odinga anakuja.
Naam, naam.
Unapata amejaa katika pahali, anahutubia watu, baadaye anaenda. Je, amewasaidia na nini? Ni maneno tupu ndio tutajenga Kenya ama ni maneno na vitendo tunataka kuona katika Kenya? Asante.
Naam, asante sana. Tumepata swali lako ambapo ulikuwa unaulizia, je, viongozi hawa tangia waweze kuchaguliwa miaka za kitambo ni nini ambayo wamefanya kufikia sasa hivi? Na nadhani Esther Waringa ulikuwa unaguzia hilo swala na ukasema kwamba sasa hivi ni mapema.
Ni mapema sana. Na pia niseme ya kwamba kilicho na mwanzo huanga kina mwisho. And ni wakati wa Kenya tuangalie kama kuna viongozi wengine wako katika hili jamhuri, badala ya kukaa tukirudisha, tukirudisha the same dynasties forever and ever. So a time has come nisikie Kirubi is the next president of the Republic of Kenya, nisikie ya kwamba Otieno is the next president of Kenya.
Naam.
Manake Kenyans, we are gifted. Kwa hivyo, if we can, tukiweza kidogo Wakenya, I mean, tupumzike the Raila, we salute them and they are the founding fathers katika Jamhuri ya Kenya. Tunawashukuru sana. The Odingas, the Kenyattas, the Mudavadis, the Kalonzos. Give Kenyans a break and tuone kama tunaweza pata viongozi wengine ambao wanaweza kuja. What I mean is tupatiane nafasi Wakenya wengine wakuje on board. Lakini ningependa kurudia hiyo umesema, niseme ya kwamba ni mapema sana. It is only 2 years. Tujiulize kama Wakenya, the more than 100 billion shillings tulitumia na uchaguzi uliopita, pia the presidential rerun, have we gotten, tumepata the value for our money right now? Not yet. I'm not sure that wakati wa these 2 years tumepata the value for 100 billion. Na kama hatujapata the value for the money that tulitumia kwa uchaguzi, kwanza turudishe hizo pesa kwanza. We want to see Kenyans wakipata maji, wakipata elimu, wakipata mabarabara, tuone ya kwamba, oh, now 100 billion ni kama sasa tumetumia, sasa tunaweza fikiria next elections. Lakini ubaya ni ya kwamba tumetumia 100 billion just 2 years ago. Na sasa tumeanza kupangia more than 10 billion, vile nasikia the four presidential, five presidential candidate wameanza kuweka kando, zingine nimeanza kusikia wameanza kuweka na magunia kwa nyumba kwa sababu ya uongozi wa 2022.
Naam.
Sasa najiuliza, Kirubi, hii jamhuri itatoka kwa siasa wakati gani?
Naam, naam.
Right.
Shikilia hapo, tutarejea na hilo mada. Una hoja nzito sana. Naam, mtazamaji, tunaelekea katika mapumziko mafupi, kisha baadaye tukirejea tutakuwa tunaendelea na mjadala wetu hapa studioni. Kumbuka tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja kutoka katika jiji la Nairobi.
Dunia ni duara na yote yanayofungana hufunguka. Kila kukicha mapya yanasawazisha jana na ya leo.
Bila shaka hatuwezi kubadili muundo wa maisha yako, lakini hakikisho letu kwako ni kwamba tutahakikisha asubuhi yako inaanza katika mpigo uliobomba zaidi.
Inakuwaje Kenya tufunge Tanzania baada ya mechi kuimiliki?
Tunarauka nawe kwa uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali.
Tutaangazia kaunti mbalimbali moja baada ya nyingine.
Mazungumzo na majadiliano yanayokujenga wewe nafsi yako.
Hatutasahau burudani, Jumatatu hadi Ijumaa.
Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa katika makumbusho ya 41 ya mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta. Halmashauri ya mawasiliano nchini yamteua Mercy Wanjau kama kaimu mkurugenzi mkuu. Na tutakufahamisha changamoto kuu zinazolemaza talanta ya michezo haswa kwa vijana kutoka kaskazini mashariki.
Naam, shwari kabisa mtazamaji wa TV47, karibu tena kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Baraza la Siasa. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia kwenye nambari yetu ya simu ambayo inapatikana kwenye runinga yako pale pembeni, na vile vile tutaweza kujadili hili swala la kisiasa mwaka wa 2022. Naam, Bwana Kevin Otieno, ulikuwa na hoja na hoja lako lilikuwa ni kuhusiana na masuala ya kisiasa mwaka 2022. Je, sasa hivi unadhani viongozi wako tayari ama ni siasa tu zinapigwa tu?
Kama kuna kiongozi ambaye atakaponiambia kwamba ako tayari kwa siasa za 2022, basi huo ni mtapeli. Na ningependa wananchi wenzake wapate kumwangalia kwa macho ya kina na wasimpatie kura atakapokuja, kwa sababu bado takribani miaka 3 tukamilishe awamu ya pili ya Rais Uhuru Kenyatta. Mtu huyu mlimtuma kwenda tu kuangalia na kurusha macho kwenye awamu za mbele ya kwamba mimi nataka.
Naam, shikilia kidogo, nafahamishwa kwamba kuna mtazamaji ambaye anapiga simu, Gadhu kutoka eneo la Nyandarua. Naam, halo Gadhu.
Hujambo?
Sijambo, uko mzima?
Niko mzima kabisa, niko buheri wa afya.
Naam, swali lako ni gani kuhusiana na mjadala hapa studioni?
Ningependa kuchangia mada na nianze kwa kusema hivi. Jumba la Jubilee, tusidanganyane tuseme ati hakuna mgawanyiko. Kunao mgawanyiko. Na huu mgawanyiko, ukiingia pale kwa jumba la Jubilee, utapata kuna vyumba viwili.
Kuna nyumba mbili.
Kuna nyumba mbili katika nyumba moja. Kuna nyumba la Kieleweke na kuna nyumba ya Tangatanga. Na kila mmoja anajaribu kutafuta ama kujigawia upande wake. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba katika jumba la Jubilee, kama mlo uko juu, wale ambao wako upande ule mwingine wa Tangatanga, kuna wale ambao wataingia pale kwa sababu kuna mlo. Wanielewa?
Naam.
Useme if I give you an offer ya kwamba ukitoka upande ule ukuje upande huu nitakupatia kitu fulani.
Naam.
Utatoka ule upande ukuje upande huu mwingine.
Naam.
Kwa hivyo niseme hivi, hawako mahali wako kwa sababu ya Wakenya. Wako mahala wako kwa sababu ya tumbo zao wenyewe. Na wengine wako mahala pale kwa sababu ya mshtuko wakati salamu zilipoingia.
Naam.
Kajua sasa kwa sababu salamu zimeingia, kuna upande ule urais utaegemea.
Naam.
Na wakajaribu ku protect upande wao. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Nataka kuuliza hivi. Hamuoni kana kwamba hizi salamu, huyu ambaye alileta salamu akiondoka kwa Jubilee, hakutakuwa na umoja?
Naam.
Jambo la pili. Rais na naibu wake waketishe chini hao watoto wao, Jubilee na Kieleweke. That is Tangatanga na Kieleweke. Waketishe chini, waongeleshe na ili wafanye kazi kwa pamoja.
Naam.
Hivyo ndivyo maoni yangu yapo na swali langu pia.
Naam, asante sana kwa mchango wako kwenye kipindi cha Baraza la Siasa. Naam, Bwana Kevin Otieno, ulikuwa na hoja na kama jinsi ambavyo umemsikiza yule mtazamaji amepiga simu anasema kwamba kuna kumegawanyika ndani ya nyumba ya Jubilee, Kieleweke na Tangatanga. Je, wewe ungechangia namna gani hilo swali?
Na tulipoanza kusema, tulisema jinsi alivyoanza kwa maneno yake mwenyewe ya kwamba tusidanganyane ya kwamba kuna migawanyiko katika jumba la Jubilee, na yeye mwenyewe ameenda na kutafsiri vizuri kabisa na akasema sasa hata migawanyiko kuna nyumba mbili, Tangatanga na Kieleweke.
Mbili. Kieleweke.
Lakini ameenda mbali, sijui mbona tunaogopa kuitaja mara nyingi, kwa sababu unajua katika siasa imefika wakati wa Kenya, taja na umwambie kama ni mbunge wako, kama ni mbunge, kama ni diwani, kama ni nani.
Kusema waziwazi.
Na ndiposa nilianza kwa kusema kwamba kama kuna diwani ambao ulimchagua na kwa sasa hivi hakuna maendeleo tayari analeta, yeye ashaanza kukukumbusha kwamba hey, kura yako naitaka mwaka wa 2020, mkane kwa sasa, mwambie hafai, kwa sababu ni nini anafanya sasa. Na ukumbuke kwamba si miaka 2 ambavyo tunavyohesabu, ni miaka 2 kikatiba, lakini miaka ya kazi ile ambayo tumefanya kwa sasa, tukitazama ya kwamba tulitoka katika mivurugano ya kwamba kulikuwa na Raila Odinga pia kujiapisha, migogoro na kila kitu, tutasema kwamba ni kadri ya miezi 8 tu ambao wamekuwa nayo kufanya kazi. Kwa hivyo mtu anataka kuja sasa na kuniambia 2022, ndugu yangu, mtu kama huyo ni mtu ambaye anakutumia na nikupe. Nikupe. Na jinsi alivyosema, nataka tusidanganyane. Kusikuwe na tangatanga, kusikuwe, kwa sababu ni majina fiche. Mtu anaogopa tu kusema kwamba mimi mwenyewe ni wa William Ruto. Mimi ni wa Uhuru Kenyatta. Ndivyo wanavyoogopa kusema. Unapomwangalia mbunge wa Bahati anavyozungumza, anakwambia waziwazi ya kwamba mimi niko huku na yule mwingine anakwambia niko huku. Kwa hivyo majumba haya tuseme tu Ruto ameamua kuhama na watu wake, Uhuru Kenyatta pia.
Naam, kidogo tunafahamishwa kwamba kuna mtazamaji mwingine ambaye anapiga simu kutoka kaunti ya Nakuru. Naam, Sigei, halo kutoka kaunti ya Nakuru.
Yes.
Naam, je, ungependa kuchangia mjadala namna gani?
Nataka kuchangia mjadala.
Naam.
Yes.
Naam, swali lako ni gani?
Swali langu ni unaona siasa ya 2022? Siasa ya 2022 inafaa watu wajipange kwa sababu kiongozi Mungu ndiye anatoa. Sasa swali langu ni hii siasa ya Kieleweke na Tangatanga mi naona haitusaidii kwa sahi, kwa sababu tunafaa tujipange kwa ajili ya maendeleo kwanza, ndio ikifika 2022 tukue tumejua kiongozi mzuri ni gani tunaweza mpea hiyo kiti.
Naam.
Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Salimia sana watu wa Nakuru, waambie waendelee kutazama stesheni ya kwanza ndani ya ugatuzi kupeperusha matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Naam, Murimi Karani, ulikuwa na wazo ambalo ulikuwa ungependa kugusia kuhusiana na kile ambacho amezungumzia.
Ndio. Na la kwanza nikianza ni kwamba nitarudia maneno ya aliyepiga simu na akasema vizuri kwamba hawa Kieleweke na Tangatanga ni mahali pesa iko na mahali mlo iko, hawako mahali popote. Inarudi kwa wazo langu la kwamba saa hii Mlima Kenya na Jubilee iko katika kutongozwa. So wakati huku kunatoka vizuri, unampata huku kesho, unampata huku kesho. Na ukumbuke ya kwamba Tangatanga na Kieleweke, ikisemekana Tangatanga ndio wanampigia debe naibu wa rais. Kieleweke upande wao hawajajua nani wanasimamisha. Sababu ya kwamba hata wakisema ni waziri mkuu, inasemekana kwamba tunaweza enda kwa referendum na hiyo kiti akakuwa sio yeye anapigania. So kwa wakati huu wanaojiita Kieleweke hawajatangaza msimamo wanamsupport nani. Na hiyo ndo nasema kwamba hii ni inaitwa politics at play. Sababu pale nyumbani wote wako kitu moja. Wakirudi pale hakuna vile unaweza sema kwamba ati hii pande nusu ni ya Uhuru Kenyatta na pande nusu ni ya Ruto. Wakiingia pale kitini ilikuwa ni Uhuruto, ilikuwa kiti moja. Ukimsupport Uhuru, umemsupport Ruto. Ukimsupport Ruto, umemsupport Uhuru. Na hivyo ndio imekuwa tangu mwanzoni. Ilipokuja maneno ya handshake, ndio pande moja ilieleza kwamba sisi hatuamini hawa watu wa handshake wanaweza kuja, wamekuja kutucheza vibaya. Na katikati ya hiyo ndio unapata hakuna ambayo wanakosana.
Wanaenda nyumbani wanakula pamoja, wakirudi wanaangalia baba anasema nini. Na upate wakati wote hujamsikia Ruto mwenyewe akisimama na kusema mimi siko na Uhuru tena. Hujasikia Uhuru akisimama na kusema mimi maneno ya Ruto nimemalizana. Hajamtoa pale kitini kama naibu wake ingekuwa wamekosana inavyosemekana. Lakini pale unapata vile tu walivyopiga simu walisema ni watoto wa hawa wazee ambao kidogo kidogo hawajajua mwelekeo uko wapi, wanaruka tu kila mahali, leo wanasema hivi, kesho wanasema hivi. Lakini ukirudi pale Mlima Kenya, mwondo ni mmoja tu, ambapo tukifika wakati wa 2022, na ndio maana utapata wakipiga kelele sahi, sababu hakuna kitu wananchi wanawaambia. Wananchi wanataka maendeleo, wananchi wanataka kuona miradi ambazo mnaleta. Wakati huu mtapiga tangatanga, mtapiga embrace, mtapiga inua mama, mtapiga zote, lakini wakati wa 2022 ikifika, tutaamua kama Mlima wa Kenya hiyo wakati ikifika.
Naam, kidogo nafahamisha tena kuna mtazamaji mwingine ambaye anapiga simu, inaonekana mjadala umeshika moto. Naam, halo Peter kutoka kaunti ya Kisumu, una lipi la kuzungumzia na je, swali lako ni gani?
Nashukuru sana.
Hello.
Hello, unanipata?
Naam, nakupata kwa njia iliyo safi kabisa.
Asante sana kwa hiyo mada. Sasa mimi ningetaka kuchangia kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza,
Naam.
Ukipata maybe katika ndoa labda mume na mke wameishi zaidi ya miaka 10 na ambako hawakosani, mmoja wao lazima awe ako na shida ya kiakili. What do I mean? Ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta wakikosana ama wanapokosa kuelewana kifikra na mdogo wake Ruto, Haimaanishi kuna ile separation, okay?
Naam.
Hii tu ni ile tu baadhi ya mambo ambayo unapata hawaelewani, saa zingine
Naam.
Kwa kila kitu na kila jambo, si ndio? Namba la pili ni mambo tangatanga. Hawa tangatanga na kieleweke, these are just political cowards because you see they are fearing on which side they should fall in, eh? Kwa sababu wanahofia labda rais atasema huyu ndiye nitakaye chagua awanie kiti cha urais, na ujue these are guys who are fearing wasikose kuwa katika serikali 2022 na kuendelea. That's why wanajishikilia kwa rais na mdogo wake. Kwa hivyo mimi ningetaka tu kusema katika Jubilee hakuna ile separation yenye watu huku chini ama these politician wanataka kuonekana. Hakuna ati ile deep separation yenye watu huku chini wanataka kuonyeshana ati ya kwamba rais na mdogo wake hawako pamoja. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kabisa.
Kwa sababu you never know, for instance you might see Uhuru might say no, hata si Ruto, unaona? Na aseme hata msupport Ruto, but in real sense, kwa mfano hata hao jamaa wenye mko nao hapo studio, hebu waulize saa hizi wakiambiwa wa vote, unaona, okay, voting is a sacred thing, you see? But surely, let's talk sense here. Mtu kama Kalonzo Musyoka, okay, he's a good friend of Jubilee, si ndio? Lakini wazee, anaweza hawezi, unaona?
Naam.
Hawezi. Mtu ni
Naam, shukran sana kwa swali lako na vile vile maoni yako kuchangia mjadala kwenye studio. Naam, tukirejea hapa Esther Waringa.
Yes.
Unadhani kwamba hivi majuzi tumemwona aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akipinga madai kwamba atawania mwaka 2022. Labda sisi tuweze kuiweka namna hii, tuione kwa umbali. Iwapo atawania, unadhani siasa ya taifa la Kenya itakuwa namna gani?
Vile mambo yaliyomo na nikiwa Nikiwa kama mmoja wa Wakenya, ningependa kusema ya kwamba His Excellency Raila Amolo Odinga, I think up to now, vile amekuwa akiingia katika siasa miaka iliyopita, we would right just advise him kama anaweza tu concentrate na infrastructural development for the African continent. Hiyo inamsuit sana. At his age he should not come ati aingie kwa siasa tena. Hiyo itakuwa, you know, for any focused human being, ni lazima unajiuliza, hii kiti nimewania, nikawania, nikawania, na sasa it has drained him. Sasa ningependa kusema ya kwamba ni mzuri kama yeye akiwa kiongozi katika hili jamhuri. I think he is strategically positioned. Penye ako saa hii, aendelee kufanya kazi hapo. Lakini kama atakuja katika ulingo wa siasa, sioni ya kwamba atakimbizana na hawa vijana, na sisi vijana tutakuwa, kama ataweza kuwa anachukua uongozi. Kwa hivyo, ningesema ya kwamba atulie kwa wakati huu, a focus on development, hata washikane na Rais Uhuru Kenyatta, manake Rais Uhuru Kenyatta anafanya term yake ya pili. Washikane, wa focus on development ya Jamhuri ya Kenya ama for the African continent. Waachie watu wengine wa... Yes, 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 yes.
Asante sana. Nafahamishwa kidogo muda umekimbia sana.
Ah, really? Okay.
Na mtazamaji, kufikia hapo, kama jinsi ambavyo umesikia kutoka kwa wageni wangu, hivyo ndio mambo yalivyo kwa sasa. Mie sina la kuongezea. Kumbuka kipindi hewani sasa hivi, hii ni Baraza la Siasa, na sina la ziada, ila nitakuwa natamatisha kutazama stesheni ya kwanza ndani ya ugatuzi na kupeperushia matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Inshallah, Mwenyezi Mungu akujalie uwe na usiku njema. Asante.